Kuna mtu haezi vaa hii suti. One, unaogopa usiitwe tajiri. Unaogopa kitu fulani. That is one area of identification ya kwamba you are hiding away. Many people who are hiding away from denying, they are not accepted by nature. There is nobody who accepts them. Cheki, saa hizi naweza kuwa hapa na hubiri, lakini kwenu mtu binadamu anataka tu mahali aweza jiwakilisha na aweza pendwa na watu wawili ama watatu. Kuna kuwaga na hope. Many people, they are dying. They are hiding away. Wako na idea, wako na pesa, lakini they are hiding from the cage called denial. Hata akioga, majirani wanajua. Juu anaoga akienda mahali. Unasikia hata jirani anamuuliza, unaenda wapi? Kwa nini? Juu umeoga. Imagine mpaka jirani amejua mwili wako unaogaga ukienda mahali. Your neighbor know. Ukijidunga poa, kuna makau safari. Kama huheshimu mwili wako mpaka imejulikana na watu ati ukiwa msafi ni lazima ukuwe mahali. That is the denial. You must come out from the cage of hideaway of the denial in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. How many people wamejideny juu ya jenda yako kuitwa a girl, a woman? Na hiyo ndio shetani anatakaga ujipige ili when you destroy the gender, you destroy the identity. Yes, mimi naitwa Pastor David, lakini mimi ni mwanaume. Lakini kuna mapasta wanaitwa Dorcas na ni mapasta lakini hao ni wamama. The first establishment gender is to be proud because I'm a man, I'm a gentleman. Leo ninataka mtu aliyo hapa. Wacha kusema afadhali ungekuwa muhindi, afadhali ungekuwa mwanaume, afadhali ungekuwa hivi. Accept your gender. When you accept your gender, God will come and establish your name. Unless you accept your gender, you cannot be established. Uliishi ukiatakiwa mpaka ukajichukia. How many people wako hideaway waliitwa watu wa Mungu? They are men of God and women of God. Lakini pale waliangukia hivi, vile walianguka pale, wale waliwareceive hawakuwapatia neema ya kuwa motivate. Kama vile nimemwambia, ni lazima ukuwe na vidole tano zile zinawakilisha mkono wa kupokea na mkono wa kujiprotect. Let me say the figure number 1 called for your hand to receive, you must have 5 people. 1, the mentor. 2, advisor. 3, parenting. 4, And the 5, when you receive 5 fingers, you have the able to be strong. Your hand must be strong. That is how we need in our life. Many people walikosa kuambia mentor, wewe uko mwanaume, wewe uko mwanamke, a future of the planet. Tumejificha kusema huwa sisi ni nani, juu watu wote hawataki kutusikia. Come out from the hideaway today. Today is the day that you are going to come from the hideaway, and you come from establishment where people will know you. Come on. Tusome alafu tuende in the book of Exodus 2.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
God bless you. Amefumaniwa. Kwa hivyo alikuwa tukiangalia kufumaniwa, be caught, ama? Or to be, she was caught in action. But remember, this action you cannot do alone. There is two. This is an action of two people. Ama? Ama? Tunaongelesha. Lakini, ask me, oh, you are mature, you are adult. Tell me where the second party. Hebu, hapa inasema, and he said to Jesus, teacher, This woman was caught in the act of adultery. She was caught with act of adultery. Okay. Hapa ikiandika these people were caught in act. Okay, tuangalie hapo Kisungu. Tuangaliane vizuri. Teacher, this woman. But hapa, this adultery you cannot do alone. It is not an act, an activity that you can do of an individual. Okay? This is not an act of individual. This is an act of two people. But she was caught. Come on, come on, come on. Yeah? In the situation. Jesus alipoangalia hivi, alijua kama vile tunakuja listening area. Ili utolewe na Kristo, ni lazima kuwe na cover up baya. Alijua ya kwamba huyu mama amekutwa, lakini kungekuwa tumewakuta, ama kama wangekuwa wawili sheria ingemaua. How many people tulio hapa tumefungwa na sheria ya denial, tumeshindwa na sheria ya loneliness, tumeshikwa na sheria ya run away. Hatuwezi express our views, hatuwezi express our grievances. Why? Because kuna personality ya judgment ya wengine individually, wengine wanaachwa free. That is why tunatoroka na tunajificha juu tunajua hata tufanye nini hatuwezi sikizwa. Do you know? Hata hapa kanisani watu wengi wamedhania Yesu alileta judgment. Wafarisayo walitaka kuonyesha Yesu Kristo alileta judgment. Lakini Bible inasema in the book of John, Yesu hakuja kuhukumu dunia. Hakuja kuhukumu dunia. Bible inasema bali Yesu hakuja kuhukumu dunia, alikuja kuwaset dunia free. Hallelujah. Tunaendelea pole pole. So huyu mama amepatwa na alijua. Yesu swali ya kwanza aliuliza, wao wamemuita prostitute, walimuita adultery, lakini Yesu hakumuita maraya, alimuita you woman. Stand woman, you woman means you hope of tomorrow. Amen. Amen. Wewe mgonjwa, the hope of tomorrow. Wewe ambaye huna kazi, the hope of tomorrow. Wewe ambaye unaitwa jobless, wewe ni lazy, hutafutagi kazi. Wewe uko single man, single woman. Wewe unatusiwa juu ya loneliness yako. I beg and I tell you today, don't die in the cage. Don't die in a hideaway. Jesus is coming. He never listened to the judgment of the people. Jesus is not listening. He will not ever, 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 ever follow the opinion polls. He is going to judge fairly. He will not, he never judge you, but he will going to redeem you. Hallelujah. Jesus does not have the portion to judge you, but he has the heart to redeem you. Hallelujah. To redeem you and to deliver you. Yesu hanaga mambo ya kushida hapo akisikia opinion ya watu, kusikia vile yeye amebeba mkono wa ukombozi na mkono wa kukusaidia na mkono na inaongelesha. Nani anajipata ako kwa hideaway? Do you know kuna watu wako hapa, hata watu wenu hawajui umezaa watoto wangapi, ama kule wanafanya kazi, wanasikiaga na neighbor ung'ani akoragwo kũ ati alihama, hawana haja na wewe. This is another event ilipata Farao. Exodus 2 inaitwa Moses. Nataka unisikize vizuri. Exodus 2. Now this is your Bible study the whole week. Kitabu ya Kutoka 2, tuanzie, ni mzuri kuanzia pale pale umefungua?
Yes.
Tuanzie kuanzia 3.
Amen.
Lakini sana sana nataka nini? Nataka 6 na 8. Tuendelee.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena.
Hebu tusome moja, tuanzie moja ndio mshike.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3.
God bless you. Sikiliza. Moses amefishwa miezi ngapi? Tuko mwezi wa ngapi? Sema sifishwi tena. Salimia mtu mwambie Moses alifishwa miezi 3. Salimia mtu mwambie Moses alifishwa miezi 3. Lakini miezi 3 ilipoisha hakufishika tena. Juu amekuwa na amenenepa. Come on, come on, come on. Your fear will never stop God to make you glow. Hata kama ulifichwa na wachawi wakasema nyota yako na mwangaza wako hautang'ara, hawatapitisha miezi 3. Hawatapitisha miezi 3. Hata kama walishikana wakasema, let me tuangalie mtu akijivisha vitu gani zinaonekanaga. You know, Pharaoh ordered to kill the baby. So many people, when they hide away, they fear death. That is point number 1. You know, hide away, to hide is a spirit of fear. Nobody can hide when he is courageous. He must be pushed by a certain fear. And I think you understanding my English. Sema fear. Two, the mother hakuwa na option because it was a command, all boys shall to be killed. We get the mother of Moses, hakuwa na option, anaitwa Jochebed. Ama? Anaitwa Jochebed. Kuna watu waweza tuficha, hata Mungu aweza tuficha hivi bila kuonekana. Kwanza hana uwezo. Kuna wakati vipawa zetu zinafichagwa, miili yetu inafichwa. Jokebedi anasimamia Mungu. Kuna wakati waweza ng'ang'ana utokezee, lakini Mungu anasimama kama mama ya Musa, usiuliwe juu kuna uadui mwingi. No age kumira, no age kuneneha, no ni tondu uri mũru. Ngai arenda hithe thũ ciaku cithire. Jochebed alificha mama, alificha Moses. Why? Because the death was approaching. So fear and death can take us to hide ourselves. I don't know the type of death. 3, hakuwa na mahali ingine angeficha. The only safe area, it is in the pool. You are hiding not in the safe side. You are hiding yourself in the area that there is total risk. You are running from the death. Where you are taking safety, you are in the total mess. Look at this. Jochebed hakuwa na option. How many people tuko hapa? Tunafanya kazi ni kweli, lakini it's not safe for us. Yes, tumetorokea maskini, lakini kule tunafanya kazi, haki ya Mungu ni vile hatuna otherwise. Ni kweli kuoa tulioa, kuolewa tuliolewa, lakini boma zile tulienda na kule tuko, it's not to say it is total safe, but We are in the pool. Anafisha mtoto kwa kifo juu ya uoga, lakini kule anamuweka basket. Anaangalia kila mahali, anajua nitamficha hapa kwa mto. Whereby kikapu ikifunguka, mtoto atakunywa maji ama atadrone, atadrone. How many people tulio hapa? Ni kweli tulitoroka kwetu, lakini ni kweli tulianza kitu tukifikiria we are safe. Tuko kama Musa, tulirun away, lakini tuko hide away. Do you know you can run away instead of you go, you hide away. Are you getting my English? You run away thinking that you are safe. Where you are hiding, it is a total mess. Total mess. Ulitoroka kwa boy boy fulani, ukasema hallelujah, huku ni kuzuri. Kule unaenda, ulibeba, ulitoka kwa wako, ndio alikuwa anakuambia nioshe miguu. Unaosha, unapaguza. Ukatoka, ukapata na hapo barabarani, anakuambia I like a moving movie, I can't stay no more, no more, no more. Akakwambia ule ulienda kwake, anakwambia huko ulitoka kwa nini? Ah, hiyo kijamaa ninakiosha miguu, ninampagusa. Akamwambia na mimi sinaona umekula vitu zangu eh. Nibebe. Halo? Nibebe, nibebe, nibebelese nilale, nibebe. Ulitoroka kuosha miguu. Kule umetorokea. Nibebe, nibebe. Siwaambie mtu nibebeleze nilale. Na uamini ya kwamba kubebeleza mtu mkubwa alale, unaenda kumtoa, anaambia run away from disaster, but where you hide away, you are in the total risk. Una uoga, una ujasiri. Do you have those five principles? The five principles ya finger ziko kweli? Zimekuwa withdrawn. Now God ni lazima aingilie kwa watu hao. Sema Musa alifishwa tu miezi 3. Na niko mwezi wa 3. Mungu ule aliokoa Musa, hata mimi hii mwezi wa 3 atanitoa kwa hideaway. Nimekimbia mambo mengi. Nimekimbia kikazi. Nimekimbia kimagonjwa. Na mahali popote najificha napata kuna risk. Lakini baada ya miezi 3 Moses aliondoka kwa toto hideaway. Amen. After 3 months, ujue mtu akiwa hideaway ama akiwa hidden, one, hajulikanagi. Kwa hivyo kikapu ilifisha identity na establishment. When you are in hideaway or hideout, nobody will know you and what is in you and who you are. Waweza hapa juu umefunikwa. Kuna watu hata kwa huduma wamefunikwa na madhabahu, hawajulikanagi wao ni nani. Lakini kuna siku baada ya miezi 3, wewe ni boss, watu wamekukalia, wewe ndio manager, wewe ndio mastermind, lakini walio juu yako hawatakagi ujulikane wewe ndio mastermind. Umefunikwa. You are in hideaway in your business, in every job that you are doing. Umekaa slave juu umefunikwa. Today it is the day to run away and to come out from the hideout and to be established In the name of the Lord Jesus Christ. 2, tunasikia ya kwamba wakati umejificha, umefunikwa, hujulikanagi jina. 3, 2, nobody know you, nobody understand you. And 3, you live like a slave. Kuna mtu anajua profession yako, unapataka tu vibarua. Na unajua ukifanya kibarua hauestablishiagi your career. Do you know that? Juu ni kibarua ya siku mbili inaisha, ama ni kubahatisha maisha. Moses akawa in the risk. 4, you risk your total life. How many people tuko kwa hideaway? Vitu zile tunakula tunadhania ni mzuri, lakini sina risk maisha yetu. Mungu atusamehe. May God forgive us. Ebu angalia mama yake wakati mvua inanyesha, hata ule amejificha, mama yake analia, anasema afadhali kage akuire. Ama huyu mama ako na hofu, anasema ni kweli nilikuwa naokoa mtoto wangu asikufe. Tumejificha kwa dhambi, tumejificha kwa ukora, tumejificha kanisani. Watu wanatujua we are holiest of the holier, lakini ndani yetu haki tumeficha katoto ndani ya riski ya maji. Tafadhalini, hii ni mwezi wa tatu, kubalieni kutoa maisha yenu katika risk, na Mungu amefungua mlango wa hideout. Instead of you come in the hideaway, kuna hideout. You come out from the hidden area. Na kama ulifungiwa na watu, Bible inasema miezi 3 ilipofika, kakikapu kalikuwa kadogo, mtoto wa mwezi moja hangekaa tena kikapu ya miezi 3. Kwa hivyo Bible inasema hapo chini, the mother realized that the basket is becoming smaller. So he must, what happened? Alipojua hatamtoa. This is the Nile River, where it will going to join with the River Kagera, Nile River. So tukiangalia kule alikuwa ni Egypt. Alimwachilia, hakumtoa. Listen very careful. Alimsukuma Nile River aende. Alipomsukuma ateremuka na Nile. What happened? Naye msichana wa Farao, because the time ya kutoka hideaway ikifika, Mungu anakukomboaga na anakupreserve. God will deliver you and preserve. God will never do only deliverance only. He will deliver you and preserve you. He will redeem you and protect you. Oh, marakatarababu. Come out now. When God will agree to save you from the hideaway, God will deliver you and do what? Preserve you. He will redeem you and protect you. So, church of today, hata hii nchi yetu ya Kenya, pale mnaona inaenda, msijali, it is not going to drown. God will redeem it, God will deliver it and protect it. Your house, your family, God will redeem it and is going to protect it. Listen, the mother akarealize after 3 months, ile tuko sasa, sema hii ni mwezi wa 3. Nimejificha kwa magonjwa, nimejificha kwa mateso, nimefichwa destiny yangu, waganga wamenificha, wachawi wamenificha, hata mimi mwenyewe nimejificha. Come out from the hideaway.
Baada ya miezi mitatu, Farao Moses hakukaa kwa kikapu tena. Baada ya miezi mitatu, Moses hakukaa kwa shida tena. Hakutake risk of life, bali alilive life. From today I want to tell you, you are not going to take risk of your life. You are going to live your life. Tell your neighbor, you are not going to risk your life, but you are going to live your life. Hallelujah. Na hiyo ndio neno la siku ya leo. Salimia mtu. You are not going to risk your life. God, you are going to live your life. Many people are risking to live life. But today, you are not going to risk your life. You are going to live your life. Pokeeni kuishi maisha yenu, lakini si kubahatisha kuishi. Leo ninataka kuambia kama vile Musa baada ya miezi mitatu alikuwa anabahatisha kuishi, Bwana akabadilisha bahati ya kuishi, akampe maisha ya kuishi. Ndio ninatangaza siku ya leo, hatutabahatisha kuoa, hatutabahatisha kuolewa, hatutabahatisha biashara, hatutabahatisha maisha, tutaishi maisha kwa jina la Yesu. Katika biashara yetu hatutabahatisha kuishi, tutaishi maisha. Kama unabarikiwa, sema sitabahatishi kuishi, nitaishi kuishi. Bwana wa majeshi, tunakuomba Baba, utasaidia mtu aliyo hapa coming out from the hideaway. Atatoka kwa hideaway, hideaway ya ndoa, hideaway ya ndoa maikai, hideaway ya biashara. Bwana tusaidie leo. Baba wa mbinguni, twaja mbele zako tukikushukuru. Wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Ninakuheshimu. Juu ya kila mmoja wetu utamtoa kwenye kikapu, na ninaamini ya kwamba umetutoa hata hii kanisa na huduma na nchi yetu. Kila mmoja amesimama hapa, kikapu yote aliwekwa ndani, utamtoa kwa jina la Yesu.